Nimeongea swala la Ally Kiba. Nimeongea swala la Ali kwa mfano. Huenda labda ikawa ni fundisho kwa wasanii wengine. Unaona? Wewe unajua maisha yale yanavyoishi.
Lakini unakubali
Yeah, no, mimi unavyoongea ni sahihi. Ndio maana nimekwambia Ally Kiba anaishi maisha ya furaha na amani.
sio haki na ukweli. Yes. Hana mbambamba.
Kama zipo.
Yaani kama ni gari lake ni la kwake, kama ni nyumbani kwake ni kwake.
Wewe unamjua Ally Kiba?
Naelewa.
Kwa hiyo anaweza kawa mfano mzuri kwa wasanii wengine.
Yaani mfano vizuri, kuishi maisha fake sawa, ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana, sababu unaweza ukafariki sasa hivi watoto wako wakaja kuishi maisha magumu, kumbe baba ulikuwa unaishi maisha fake au mama ulikuwa unaishi maisha fake. Kama unavyoona wabongo movie hawa, mtu apigi picha kwenye kitanda anacholalia, anaenda kwenye hoteli anachukua chumba, anaongea na meneja, bwana, kama kuna danga lolote niko hapa. Unamwona asubuhi kapiga picha kapost kwenye swimming pool, breakfast ya nguvu ya hoteli, unajua ndio kwake, kitanda taulo jeupe linang'aa, kumbe la hoteli. Sha tunaona wako Zanzibar, wako wapi wapi. Sasa hayo maisha. Na ndio maana serikali hata ya Jakaya mzee wetu rais wa alikuwa anajua wasanii wana maokoto ya kutosha. Ushanaelewa? Mzee wetu alikuwa anajua hivyo. Lakini alivyoingia hayati Magufuli, kila kitu ulikiona. Hakuna ruti za South Africa, hakuna ruti za China, uongo kweli? Hakuna ruti za Dubai, hakuna za nini. Watu hawana kitu. Ndio maana serikali tutalaumu mpaka itafika serikali ya awamu ya 30, lakini kwenye sanaa mtakuja kunikumbuka, kwenye sanaa hakutatokea mabadiliko. Udikteta utakuwepo, kupigishwa show bila msanii kutaka, ukiambiwa ni milioni ni milioni, songa mbele. Ushanaelewa? Ukikataa milioni kesho usikiki. Hilo halitaisha. Lilianza miaka mingi na bado wazee wetu wakazaa watoto kama akina Dully Sykes, wakina kina nani Banana Zorro, wakina nani, wakina Bushoke, wote wazazi wao walikuwa na muziki zamani. Hawakulipigania hilo. Leo hii walizaa kina Bushoke, wakina Dully Sykes na wenyewe huo moto, hiyo barabara ya moto wamekutana nayo. Kwa hiyo hata baadaye watoto wa Banana sijui wa nani wa Dully Sykes sijui wa Konki Master sijui watakutana huo moto. Kwa sababu gani? Serikali yoyote duniani inasaidia makundi, na ndio maana kuna mikopo ya serikali toka wakati wa Magufuli mpaka Mama Samia, si ndio? Mnajikusanya kama nyinyi ni waandishi wa habari, mnataka mfungue studio yenu, mko 10, mnakopeshwa, si ndio? Mnakuwa mnarejesha na vitu kama hivyo, makundi. Na ndio maana serikali ya Uncle Magu pamoja na awamu ya sita Mama Samia kwenye michezo mpaka Mama Samia na staff 2030 michezo itakuwa imepiga hatua kubwa sana. Angalia uwanja kama wa mpira wa Mkwakwani, nilikuwa naangalia zile finali, uongo kweli? Mpira sasa hivi tangu unachezwa hata usiku, uwanja umeboreshwa, viwanja vinaonyeshwa. Tulia. Kuna shule hizi mtoto anasoma pale pale anacheza mpira. Angalia sasa hivi mpira unavyoonyeshwa Afrika, Tanzania ilivyo. Kwa hiyo Simba sio mtu mmoja, Yanga sio mtu mmoja, Azam sio mtu mmoja, Mtibwa sio mtu mmoja, ni kundi. Sasa huku kwenye bongo Flava.
Mimi natamani tuingie kwenye Bongo Flava zaidi.
Sasa hata kwenye Bongo Flava sitakwambia mawaziri wa sanaa watabadilika kila awamu, lakini ni ngumu kama alivyosema katibu mtendaji marehemu Mwingereza mbele ya waziri Mwakyembe kwamba hawa wenye media private sector, hizi radio Clouds, sijui FM, sijui Wasafi, sijui nini, kwa sababu ya serikali ya taifa ni TBC, ushaelewa? Hizi za watu binafsi. Walisema, alivyomjibu waziri, alishawafuata akamwambia sisi hatuwezi kuingiliwa na serikali, sisi ni sekta nani binafsi, tunafanya tunachokitaka sisi, kazi yetu ni kulipa kodi. Kwa hiyo hata wawaburuze wasanii kuwazungusha kufanya matamasha, Baraza la Sanaa la Taifa haliwezi kumtetea msanii, wizara haiwezi kumtetea, ni private sector. Watu binafsi. Unaona jibu alilotoa mbele ya waziri, huyo waziri Mwakyembe ni serikali, hata mkimuuliza Mwakyembe. Kwa hiyo hata leo waziri wa sanaa aliyopo huyu mama, tuna naibu waziri Mwana FA, najua Mwana FA atamaliza pale. Na Mwana FA ujue hajakaa pale kama naibu waziri wa sanaa eti kasomea sanaa. Waziri ana vigezo vyake vya kuwa waziri. Kesho Mwana FA anaweza akawa waziri wa maji, akawa waziri wa nani. Kwa hiyo hizo ndoto za Alinacha, Mwana FA atakuletea mabadiliko pale, wakati wewe ni lindindindi. Kuna wasanii mpaka matamasha makubwa wanaombaga wenyewe wakaimbe, alafu unakuja kulalamika ili ukae kwenye rotation, nyumba yako inapigwa, Kwenye mzunguko wa matamasha Mwanza, Arusha, wewe unafika, watu wanakuona kwenye TV na nini, umetaka mwenyewe. Na ndio maana ikifika mwezi wa 6 wa 7 unaonaga malundo ya nyimbo yanayotoka. Kwa nini wasanii wanatoka nyimbo mwezi wa 6 wa 7? Kwa sababu wanataka wenye wa matamasha makubwa ili akae kwenye rotation. Nyimbo yake inasikika kwenye redio ya wale wenye tamasha, kwenye TV, apate interview asikike. Sasa mtu kama huyu Mwana FA anamwokoaje wakati umetaka mwenyewe? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ninachokizungumzia hapa, serikali ni ngumu sana kwenye sanaa kuleta
Mimi nataka kuuliza swali moja. Hizi harakati zako zote, bado niko kwenye harakati zako, kwenye harakati zako zote DUDU Baya, impact umeiona wapi? Na una haja gani kuendelea, si bora uachane nazo?
harakati zangu. Mimi ninapozungumza kama interview, nimekwambia mfano hii itafutika leo kwenye YouTube. Kizazi kijacho ndio kitafaidika na interview. Interview za Mandela, content za Mandela, kuna kizazi mpaka leo kinafaidika, mpaka vyuo vikuu. Content za Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, watu wanaelimika nazo. Udogo unakuta interview Nyerere alifanya udogo hajazaliwa, lakini leo shuleni hujamsoma Nyerere. Leo si unajua kina Mali kwamba kina Martin Luther King, Tupac interview zake mpaka leo zipo na zina empower watu, zina encourage watu. Harakati ni nini, haki ni nini, Bob Marley hivyo hivyo. Kwa hiyo hizi interview zangu ni kizazi kijacho. Hawa mandindindi hawa waendelee na minyororo yao ya kitumwa, kwa sababu mimi hata kama BASATA yenyewe, Wizara ya Sanaa serikali haiwezi kuwa, yani serikali haiwezi kuingilia mkataba ulisaini mwenyewe kwamba Bongo5 wananipa asilimia 20 80, naomba Mama Samia unisaidie nitoke. Mama Samia hawezi kusema Bongo5 muacheni huru, hawezi. Ni mkataba ulisaini kwa hiari yako, hujashikiwa bunduki. Sio umeshaona? Kwa hiyo hawa na minyororo yao tuwaache waendelee nayo.
Okay, sawa. Wewe sasa hivi unataka ujikite kwenye nini?
Mimi naendelea na shughuli zangu za sanaa na biashara zangu zingine, na ndio maana unakuta mimi sikai sana Dar es Salaam, nakuwa kwenye mizunguko yangu. Kwa hata interview zenu nilifanya kipindi kile kwamba nilikuwa wapi, baada hapo nikaondoka Dar es Salaam. Na sasa hivi nina tour ndefu sana. Lakini ni vitu vitatu tu sasa hivi hapa niko Dar es Salaam ambavyo navifanya. Ushanaelewa? Kwanza ni gym. Baada ya kurecover ni gym, mazoezi.
Mazoezi.
Gym, mazoezi. Kitu cha pili ni mapumziko ya kutosha. Ushanaelewa? Kutoka kwenye kuumwa, maana yake kula vizuri.
Wewe sasa hivi afya uko vizuri kabisa.
Yes. Cha tatu ni mazoezi ya performance jukwani, kwa sababu nina tour ndefu East Africa. Nilitakiwa East Africa wakati wa Konki Night Colony ikaja wakafunga mipaka. Baada hapo tena nikatakiwa na Ogopa DJs Grandpa. Ushanielewa? Lakini nikawa naumwa. Lakini this time tena kuna Emmanuel Omondi yuko hapa. Huyo kaja kunitafuta hapa kwa ajili ya kwenda tour Kenya nzima, kwa sababu toka Konki imetoka sijazunguka East Africa, na mafans kule wamenimiss, na unajua mimi ni Afrika Mashariki na Kati, Zambia, Malawi.
Mimi naona bado hujarecover vizuri kwenye afya.
Ndio maana kwambia mwezi mmoja mimi nimewambia sitaki show. Na show nyingi tu mimi nataka, ila nimesema siwezi kwenda kuperform nikawauzi mashabiki zangu. Pesa ipo tu. Na ndio maana mimi ni msanii ambaye kama Bukoba mjini yenyewe sije kufanya show toka nimeanza muziki. Kuna Manyara, kuna mtu.
Mimi nataka kuuliza swali moja.
Kwa hiyo swala la msingi ni vitu vitatu. Ni mazoezi ya gym, kupumzika vya kutosha na mazoezi ya performance tayari. Kwa sababu nikishakuwa tayari ndio nawaambia anzeni matangazo.
Okay. Baada ya kwenda kwa daktari ulipopona, amekwambiaje kuhusu afya yako?
Ya, niko fresh kwanza.
Shida ilikuwa ni nini? Maana mimi nimeuliza, umeongea vitu vingi, huja nijibu swali langu ambalo mimi nimekuuliza. Shida wewe ilikuwa ni nini hasa mpaka unaumwa magoti na miguu baada ya kuenda kwa daktari na vitu kama hivyo?
Shida, kwa hiyo nikaanza kupambania hiyo ganzi mpaka iishe mwilini. Kwa hiyo swala ambalo ni kwamba kwa sababu lazima nawe useme hivi vyote magonjwa haya hayapo. Swala hii ganzi ni kitu gani kinachoona. Kwa hiyo baada hapo ndo zika
Hii ganzi imetokana na nini?
ganzi imeonekana mwilini. Kwa hiyo ni kwamba tu wakasema labda harakati, kwamba kwenye harakati zako hebu tujaribu hizi dawa.
Labda.
Kwa hiyo
Kwa hiyo okay. Wewe umeenda hospitalini hawajakwambia sababu ya tatizo lako ni nini?
vipimo vyote hakuna ugonjwa kama magonjwa aliyokutajia. Kwa hiyo
Hiyo inakupa tafasiri gani? Unajua mimi nataka tuzungumzie hapa kidogo kwenye swala la kuumwa Konki. Ni issue ambayo iko sensitive sana. Ndio maana ukinaenda mbele na kurudisha nyuma kwanza. Hapa bado hatujamalizana. So wewe si una mashabiki zako?
Si ulikuwa unaumwa?
Ndio maana nacheka ili kule wakasirike kwa sababu wamenikosa.
Wamekukosa vipi? Akina nani wamekukosa?
Dogo wanacheka.
Akina nani wamekukosa?
Wanajijua sasa vita wajua Mwenyezi Mungu alisema maadui zako huwezi kuwajua wote, ila yeye ndo anajua.
Wewe una uhakika gani kuna watu walikuwa wanakutafuta? Wewe una uhakika gani kuna watu walikuwa wanakutafuta na wamekukosa?
Life is war, maisha ni vita. So ukishafariki dunia ukaenda futi 6 ndio vita vyako vimeisha.
Wewe unaamini kwenye uchawi?
Uchawi upo.
Kwa unaamini unawezekano umefanywa uchawi?
Uchawi upo. Ishaelewa. Upo.
Kwa hii alikuwa ni tatizo la kiafya ya kawaida.
Ndio maana vipimo vyote ni nomo.
Sasa matibabu ambayo ulienda kuyafanya wamesema yani shida ni ilikuwa ni nini?
Ali kwambia tatizo si ganzi. Yaani kwamba unapoteza uwezo wa,
Ganzi imetokana na nini?
kuna watu wana ganzi inatokana tu labda na hali ya hewa, kuna nini, lakini sasa hiyo unakuwa unasikia moto chini ya miguu inapanda, magoti yanakosa nguvu, joint zote zinakufa.
Wao wamesema ya kwako imetokana na nini?
Sababu ilifika hatua siwezi kupiga hata push up moja. Shanaelewa. Kama imefikia hivyo, sijawahi kuona ganzi mwilini. Kuna watu wengi wana ganzi, kuna madawa ya ganzi, ukienda stand si wapi dawa ya ganzi, dawa ya ganzi. Unakuta tu mtu kwenye vidole, labda kwenye vidole vya mikono. Lakini sio ile inatoka kwa bu, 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 inakuja. Maana yake ingefika kwenye moyo, kwenye sehemu kama hii. Kwa hiyo ngome ikakomea hapa kuja chini, ushanaelewa. Kwa hiyo nikapoteza uwezo wa kufanya lolote. Siwezi kufungua hata mlango hivi kitasa nini, siwezi kushika simu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, uchawi upo, tunaishi nao. Kama una imani thabiti na Mwenyezi Mungu, kukutingisha wanaweza kukutingisha, lakini ukijikita kwa Mwenyezi Mungu yote hayo yanaisha. Na ndio maana nimenyanyuka, tumewasiliana jana, ndio maana nimekuja hadi hapa Msasani. Sijaja hapa na mkongojo au nimeshikiliwa, umeshaelewa vizuri?
Umeshapona. Ni njia gani baada ya kufika kwa daktari wako unayemjua wewe? Kwa sababu kwa tafasiri yako hujatibiwa hospitalini. Kama ni hospitalini maana wangekwambia tatizo nini? Ndio maana wamekupima wamekuta huna tatizo. Kama watu wamekupima huna tatizo watakupa dawa nini? Kwa maana hiyo mpaka hapo umenidanganya kwamba umetibiwa hospitalini.
No. Yaani nilivyolalamikia ganzi. Unajua umeenda kufanya check up, kila kitu hakipo. Daktari anakuuliza labda unajisikiaje, utamwambia. Lazima daktari umwambie nasikia jambo hili. Kwa hiyo madaktari wakaegemea kwenye nini? Hizi dawa tuone kama hiyo tatizo la ganzi itafanya nini? Litaondoka. Kwa hiyo likaendelea tatizo hilo, tatizo la ganzi na hizo dawa na meza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Ukabadilisha matibabu. Hiyo ni tafasiri yako.
yes, ndio sala na dua na damu ya Yesu Kristo.
Okay. Mimi ni swali langu sio hilo. Swali langu ni kwamba umeshapona Konki. Ni mbinu gani unazitumia kujilinda ili usirudi kule? Kwa sababu kama umesema kuna watu wamekukosa, kwa maana hiyo wakikuona tena umesimama, wanaweza wakafanya walipofanya, wanaweza wakatekenya walipotekenya. Sasa wewe unafanya nini kujiprotect na vitu kama hivyo?
La kwanza mimi kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi ni son of God na members family, si tunaishi chini ya mwamvuli wa Mwenyezi Mungu. Maadui tulionao duniani wanavyomwamini shetani wao na uchawi wao, kukutingisha lazima wanaweza kukutingisha. Lakini kama umejikita miguu miwili kwa Mwenyezi Mungu, anaweza akawachia gepu. Mwenyezi Mungu ana steri nyingi sana, anaweza akawachia gepu wakakusumbua hata mwezi mzima, hata mwaka. Wao wakatamba, wakashangilia, wakafanya. Mwenyezi Mungu huwaga anakuja mara moja tu kuonyesha ukubwa wake. Ni sawasawa na wale wajinga waliokuwa wanamtesa Yesu, wanampiga mijeledi, wanafanya kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe. Mwenyezi Mungu alikuwa anasubiri tu ifike ile dakika, sekunde na saa la Yesu kata roho. Na ndio pale pale ngurumo nzito, pazia la hekalu likapasuka, wale wajinga wakaanza kukimbia, kweli ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anakuja kujionyesha hata ni miaka mitatu. Wao wametamba kila kona, wametamba, wametamba, wametamba. Anakuja kuwashangaza na kuwatia aibu mara moja. Kwa hiyo hii kwenyewe tu kwamba nimetoka 2021 na umwa 22 mpaka 23. Kama walitamba, lakini mimi sasa hivi natamba Bongo5 hapa.
Okay, sawa.
Yeah.
Konki,
Kwa hiyo mimi kujilinda ni sala na dua kwa Mwenyezi Mungu aliyeniumba.
umeniambia una tour ya Kenya. Tumkaribishe mgeni wetu kidogo na yeye aje atie neno, tuambie ni kwa nini.
Karibu sana, karibu sana mkuu.
Nazungumzia tu.
Bongo5, labda kwa mara ya kwanza watu wanakuona, labda ungejitambulisha kwa majina, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Odhiambo Mondi, natokea Kisumu, Kenya.
Kisumu, eh?
Ndio.
Wewe ni unahusika kwenye nini? Kwenye upande wa burudani? Promoter na nini?
Kwenye mziki nipo, at the same time niko kwenye business.
Okay.
Yeah. So nilikuja Tanzania, nilikuwa namtafuta kaka.
Kwenye muziki upo kwenye upande gani? Promoter.
Siko kwenye promoter, ila niko kwa kuunganisha. Unajua napenda wasanii sana Tanzania. Sasa most of the time wana ambaye namshabikia sana huwa namtafutia shows in each and every places, not as a promoter but as a brother.
Okay. Wewe unampenda sana Dudu.
Dudu Baya Tanzania nampenda Dudu Baya na Ally Kiba. Alafu na kuna msanii mmoja ambaye nampenda lakini bado naona ameenda chini kidogo, anaitwa Mr. Blue Baisa.
Sawa. Kwa nini Wakenya wengi wanampenda sana Ally Kiba? Sio mara ya kwanza mtu kusema nampenda Ally Kiba kutoka Kenya.
Ally Kiba ana heshima zake. Ana heshima zake, alafu nyimbo zake unaweza sikiza hata na bibi yako ukiwa mmekaa nyumbani.
Okay.
So ako na a lot of respect, alafu si mtu wa kumianda mianda. Ni
Kumiendemenda maana yake?
mtu ambaye yuko straight, amenyoka with these things.
Okay. Ili swali namba Dudu Baya pia aligusie. Kwa nini watu wengi Dudu Baya nimefanya nayo interview, wengi wanampenda sana Ally Kiba kutoka nje ya Tanzania, Kenya? Wewe kama msanii mkongwe na of course umeanza muziki nahisi ni zamani kuliko Ally Kiba.
Ally Kiba amekuja ni kizazi cha kina Matonya hapo walianza wakina Banana Zorro, wakina Bushoke, wakaja wakina Ally Kiba. Kwa hiyo Mr. Nice alikuwa ameshatoka pia. Kwa hiyo sisi ni watu wa 99 2000. Kwa hiyo Ally Kiba kama Ally Kiba, life anayoishi ndani na nje, yani kwenye jamii, ni mtu ambaye ni simple, ni social, anaishi na kila mtu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo inamfanya watu wapende mziki wake na life yake, na yani lifestyle yake.
Sasa ni msanii ambaye pia kanyoka kwenye mambo ambayo umetaja wasanii wengi wanafanya.
Yani utumwa kwa Ally Kiba upo. Yani anafanya mziki kama hiyo Kings Music ni ya kwake mwenyewe, anafanya mziki, anatoa mziki muda unaojisikia. Hana pressure, no pressure tunasema, no pressure. Lakini sasa kuna wasanii kwa sababu mnamilikiwa na bosi huyu, huyu bosi huyu, huyu bosi huyu. Kwa hiyo mnashindanishwa kama mang'ombe kwenye uwanja, mabosi wamekaa pembeni. Msanii huyu akitoa nyimbo saa 5 asubuhi, huyu mwingine katoa mchana, huyu mwingine katoa jioni, wanashinda. Kwa hiyo hao ni watumwa bila kujijua. Alafu hawa mabosi zao hawajui kama ni washikaji wamekaa hivi, wanawatumikisha wao. Sasa hayo maisha Ally Kiba hana. Ndio maana Ally Kiba anaweza akatoa nyimbo moja akakata miezi 6 mingapi, nyie piganeni tu huko. Ni sasa na mimi naweza nikatoka Konki
Wewe unajifananisha na Ally Kiba?
yani mimi mwenyewe sifanyi muziki kwa sababu mtu fulani anafanya.
Kaka.
Yes.
Huyu Dudu Baya sisi tulimpoteza karibia miaka miwili. Hatumuoni. Na watu wengi walikuwa hawajui kama anaumwa. Ila akaja kujitokeza akasema alikuwa anaumwa. Confidence imetoka wapi ya kuja kumchukua labda msanii ambaye kakaa chini afanye muziki ndani ya miaka miwili?
Confidence haijatoka, unajua kila kitu inakuja kwa Mwenyezi Mungu. Uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Alafu sasa unajua Dudu Baya amebuild names not only in Tanzania, amebuild jina yake Eastern Central Africa. Same to Ally Kiba, same to Mr. Blue. Ni though Mr. Blue hayuko much more contented with the job ambaye anafanya, but akikuwa very much aggressive venye unaona Ally Kiba yuko, anaweza akaenda far.
Okay.
Yeah.
Sawa. Dudu Baya anaenda kufanya tour ya muziki.
Anaenda kufanya tour ya muziki not only in Kenya, Uganda, Rwanda and also tutaenda Ghana kidogo.
Sawa. Wewe ni sasa hivi unafanya kazi na Dudu Baya?
As per now, I came as a brother, nilipata ako ill, nikawa namtafuta, then kuna some guys walikuja wakanisumbua sumbua kidogo. Walikuwa wanataka pesa kwangu ndio wanionyeshe pale yuko. But sasa mwenye alinisaidia ni Baisa, Mr. Blue.
Okay. Dudu Baya ilikuwaje?
Mimi nilikuwa sijui ujio wa Emmanuel Omondi, sawa. Amekuja kama 2 weeks ndo akakutana na Mr. Blue. Unajua katika wasanii ambao hawana wivu na Mr. Blue alimwambia Emmanuel Omondi kwamba wakati nahangaika kutoka na ile nyimbo ya Blue Blue ile, Konki ni mmoja wa watu walionipa support, kwa sababu kipindi hicho Mr. Blue na Dogo Amido ambaye ni Nyandutozi sasa hivi ndio zilikuwa level moja zile, na wote walikuwa karibu na mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana jealous, lakini kuna msanii anaweza akapiga show Mbeya, alafu ule promoter ameshamalizana akasema nina shida namba ya Dudu. Ule msanii akamwambia nakutumia, simtumie kwa sababu ya wivu. Umeona tatizo la hii game ya muziki. Lakini mimi wanakuja Mwanza kandaziwa, wanapigika, wanakosa hata nauli, mimi nawatafutia show.
Na sitakagi hata 100, wengi tu sitaki kuwataja hapa. Na siombagi hata 100 akipata hiyo show. Lakini wasanii wengi ni wivu, chuki na roho mbaya. Na ndio maana hata maisha yao yamekuwa, akiona labda mimi niko napata show na mimi akikutana, achana na Dudu Baya, achana na Dudu Baya bwana, hivi na hivi na hivi na hivi, yani anaanza kusiliba. Ndio wasanii wengi wa Tanzania. Kwa hiyo wakati wako na Mr. Blue, huyo ananitafuta kwa sababu kama nilivyo, wakati nauma nilikuwa nazima simu hata 2 weeks. Sitaki mawasiliano, sitaki kuingia kwenye mtandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kunitafuta watu walikuwa wanapata shida, hata nyewe waandishi wa habari. Kwa hiyo wakati kanitafuta akaona interview moja nimefanya akiwa na Mr. Blue ndo aliyeona interview, akamwambia unayemtafuta huyu hapa sasa hivi kashatimba da. Hapo ni wapi? Ni Tegeta. Kweli akamtuma driver wake pa akafika pale. Kufika pale mission kwa wale mapadri walinzi, wakamwambia jamaa katoka hapa akamalizana na mapadri, kaondoka zake, hatujui kaelekea wapi. Kwa hiyo ikabidi yule driver arudi kwa huyu. Baada ya pale Mr. Blue nafika akaambiwa huyu ukitaka kumpata mara nyingi project zake anazifanyia Free National Studios za Nay wa Mitego, ambapo ni Sinza Kijiweni, Sinza madukani. Kwa hiyo na Tanzania studio nyingi ziko Sinza. Kwa hiyo ukiuliza studio utaambiwa kwa Nay wa Mitego ni pale, utaambiwa studio hii sijui kwa fulani ni pale. Sasa wakati wananitafuta Sinza ndo akakutana huyo underground anaitwa Bedman. Sasa alipokutana na Bedman akamwambia mnamtaka Dudu Baya, mimi najua alipo. Alafu unajua kuna timu inaitwa Sinza Star inashiriki Ndondo Cup. Iko katika uwanja ule wa Sinza Star. Kwa hiyo sisi wasanii wengi wakati tunakutana pale nje au ndani wanafanya mazoezi, wanakujaga akina Msuvu, wasanii wanaocheza kimataifa wanafanya mazoezi wakiwa likizo. Kwa hiyo tunakuaga kama sehemu yetu ya kuchillax. Kwa hiyo huyo msanii anapajua akipita bro vipi poa poa anaenda. Lakini sio ndugu yangu kama alivyowaambia yeye kwamba mimi ni brother zake damu moja, mimi ule ni kakaangu na vitu kama hivi. Ila mkitaka niwaonyeshe nataka 50,000. Shana huyo ni msanii anahangaika kutoka, hajui huyu ni nani. Ni mtu ana connection za muziki, anaweza akakushika mkono ukatoka. Kwa hiyo huyu akamwambia 50,000 haina shida. Kweli mimi nimekaa tu hivi nashangaa watu hao hapa. Sijui walichoongea wao kule sasa kama watagiana 50,000. Kwa mimi atambusha bwana huyu jamaa anakutafuta. Huyu akanichukua pembeni, tukaongea pembeni, you from Kenya, yes. Okay, poa poa. Tulivyomaliza baadaye wakamalizana na huyo mtu, huyo msanii huyo akaondoka zake. Sababu nimekerwa sana nikaona, sababu hata michongo nionayo na huyu. Love anaonionyesha huyu. Hizo show kama huyu angegairi akarudi zake Kenya bila kunipata. Hivi vyote vitu vyote ambavyo tumevipanga kama hivyo gym tumepanga kufanya mazoezi ya muziki. Nishapiga mashow Jinja, Entebbe, Kampala, sio show ndogo. Kwa hiyo inabidi uende fit. Kwa hiyo huyu wewe bali unataka kwa 50,000 huyu angenikosa hiyo mchongo. Kwa hiyo sikiliza. Baada hapo akagaa 50,000 akajikata. Sasa hawa baadaye wanakuja kuniambia aliomba 50,000 na tumempa.
Unamjua?
Na si na wenyewe wana studio hapo. Umeona bwana? Kwa hiyo wasanii wa Tanzania kama nilivyosema, wao kwa wao hawapendani, wao kwa wao wanaishi kwa chuki, wivu na roho mbaya. Kwa hiyo mimi nimechukiza sana hicho kitendo. Ushanaelewa? Kwa hiyo namshauri tu kwamba msanii kama hujatoka badilika, 50,000 naenda alimaliza siku hiyo. Kwa baada ya pale akaanza akawa na namba ya huyu. Sasa alivyomfuata driver huyu jamaa akamhadisia kwamba huyu jamaa akamtafuta Konki Master, anatua naye ndefu hata kwenye tour ungekuwepo kwa sababu driver ni Mtanzania. Ndio akaanza kujuta, kumbe huyu jamaa ni mtu muhimu hivi na hivi sikujua. Ndio akamtumia message huyu, bwana nisamee sijui nani nani sikukujua wewe ni nani. Baadaye akanionyesha message nikamwambia inakuwaje. Baadaye akamtumia video zake ambazo alishashoot anatoa lakini hata hazipati rotation wala hazipigi. Kamtumia huyu, huyu akanionyesha. Kanifuata, bwana huyu jamaa ananisumbua, akanituma na video na nikamwambia utaamua wewe mwenyewe. Huyu akablock namba yake na akafuta vitu vyake.
Sawa. Tuambie mipango ikoje ya Dudu Baya kwenda kufanya show?
Mipango iko ready, but as per now nilikuwa na intent kwamba nihakikishe kwamba mwili yake imerudi fit, both in flesh and blood.
Okay. Okay. Okay.
Awe anakula vizuri, anafanya mazoezi vizuri and also mazoezi ya kuimba.
Okay.
Then from there hata kuwa na show moja only in Kenya, kwa sababu Kenya atazunguka as a whole, each and every country, kuanzia county ya Mombasa, Nairobi, Kisumu, Malindi, hizo zote.
Okay. Sawa, Dudu Baya hajafanya show muda Kenya na mziki wake sio kwamba huu wa new generation na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wengine wanasema mziki wa zamani umepitwa na wakati. Wewe una uhakika Dudu Baya atakuwa na show kubwa kivyo?
No, anayetumia neno kama hiyo, understanding capacity yake iko low. Old is gold. Na unajua, sio?
Yeah.
Sisi kwa saa hii, sisi ambaye tuko saa hii, tunapenda sana kusikiza mziki za wazee kwa sababu zile zinatukumbusha mbali. Na mziki wowote ambao unaisikia ya zamani, kuna kitu inajenga kwako, na ndio ile ya zamani ndio inakujengea ile career yako, vile unajua kucompose music, inakupa ile, naweza kukupa kuambia direction ya kucompose music zaidi, hata kama ni ya new generation.
Okay.
So huwezi ukajenga nyumba na roofing, unaanza na ground. Sasa hao wenye wanafanya mziki wa sahi wanafanya mziki wa sahi kupitia mziki wa zamani.
Mziki wa zamani. Wow.
So there is no future without the past.
Yeah.
Hiyo unajua.
Sure.
So mtu mwenye anasema kwamba mziki wake ni wa zamani, hiyo mziki inapendwa mpaka na watoto wadogo.
Sawa, nyinyi mmewekeza kwa Dudu Baya muda mrefu, mmewekeza muda, mmewekeza inawezekana pia na hela. Mpaka afanye mazoezi na maana anakula vizuri, kuna meal ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kula.
Yep.
Sehemu ya mazoezi pia lazima itakuwa expensive na vitu kama hivyo.
Ndio.
Return yake ikoje? Dudu Baya unataka kusema nini?
Mfano kitu kingine ni kwamba huyu angekuwa ni promoter mwingine, kwa sababu kaja kunitafuta kanikuta, nikamwambia siko tayari kwa show yote. Na show nyingi mimi nimetafutwa. Ushanielewa? Kama nilivyokuambia mwanzo, nikamwambia afya yangu sio nzuri, sina tamaa ya kupanda jukwani nikauzi mashabiki wangu. Mtaji wa kwanza wanamuziki ni mashabiki. Lakini huyu akasema, nikamwambia mimi ninachokitaka sasa hivi afya yangu kurudi 100%. Nahitaji utulivu, niko na furaha, ndio maana nafanya interview hapa na smile. Shana, ungenifanyia interview nikiwa kitandani kama kipindi kile, nafikiri hata wewe mwenyewe uso wako usingekuwa na tabasamu kama hiyo.
Yeah.
Lakini tunafanyia interview ya kikonki kimamba tukiwa na tabasamu kubwa. Maana yake tuna amani, upendo na furaha kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Lakini huyu kaamua no. Kipindi ambayo nikamwambia nataka gym, nataka ni utulivu, nataka mazoezi yangu ya muziki nikijiandaa na vitu na kucompose nyimbo mpya. Ndio akasema mimi nitabaki Tanzania kwa hilo. Lakini angekuwa promoter mwingine angetafuta msanii mwingine ili akafanye.
Okay.
Ushaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nampa big up, kwa hiyo thanks brother. Kwa hiyo tour itafanyika.
Muziki mpya unakuja Dudu Baya?
Ya, kwa sababu mimi nitarekodi ngoma, nitashoot video hapa, nitarelease, na pia hata nikiwa Kenya, kuna studio kubwa nishawahi kufanya hizo kazi.
Yeah.
Grand Park, kila siku tunawasiliana, Ogopa DJs.
Kwa collab hapa Tanzania umeshafanya na nani, unapanga kufanya na nani?
Collabo mara konki nimefanya na Ray Vanny. Baada ya hapa ugonjwa na nini, kwa hiyo sasa hivi michakato iliyopo niko da, kwa hiyo nitaanza kuwasiliana na wanangu kiwepo Ray Vanny, Chanel, sina tatizo na Wasafi, Jux yupo nani, wote wale ni mahomeboy.
Okay, sawa.
Kwa hiyo collabo itarajiwe collabo na mtu yoyote ambapo tunapata muda.
Safi. Swali langu unahisi ulielewa. Kwa uwekezaji wa Dudu Baya muda mrefu, nini ambacho kinawapa uaminifu wa hivyo unawekeza, au pia nyinyi mmekuja kuingiwa na ule ubinadamu kwamba alikuwa anaumwa, acha tumsaidie?
Sorry. Dudu Baya is a brother na ako na golden heart na hajasaidia mtu mmoja, amesaidia watu wengi, and we cannot just sit down tuangalie kwamba mtu just issue of health inampeleka down. We have to do something to make sure amekurudi. Dudu Baya si wa Tanzania peke yake, ni wa Kenya na ni wa Uganda.
No. Okay.
And that's why I'm telling you, Ally Kiba akija Kenya anakuja nyumbani, anakaa nyumbani, anavaa ndala tu, anatembea nayo na anakaa na watoto, anapiga nao story.
Okay.
So he's like a brother.
Okay.
So wametushow love wa Tanzania, we have to pay back their love for us.
Okay.
So Dudu Baya is a brother na hatuwezi tukamwacha mambo imendee vibaya hivyo tumenyamaza.
Okay. Sawa, umepanga kuanza lini?
Immediately health yake ndio we are considering as per now, kwa sababu amesha recover. Kitambo alikuwa hawezi tembea vizuri, alikuwa anatetemeka kidogo, but as per now ana recover day by day.
Yeah.
Akisha recover fully, anytime expect big things.
Sawa bro.
Yeah.
Nahisi tunashukuru sana kwa machache ambayo umezungumza. Thank you so much bro.
Thank you very much. Thank you. Yeah.
Tuko pamoja.
Asante.
Right, I think tufungie hapa na leo tulikuwa na ndugu yetu Dudu Baya, Rockmaster, msanii mkongwe kabisa wa muziki wa Bongo Flava, hakuna mtu asiyejua hilo. Ni mwanaharakati pia kwenye muziki wetu, amepambana vitu vingi sana, vingine vimefanyiwa kazi, lakini vingine pia bado. Mimi nahisi umeenjoy sana interview na Dudu Baya. Kuna maswali ulikuwa unajiuliza, Dudu Baya yuko wapi? Anafanya nini? Alikuwa anaumwa na nini? Unaelewa? Na Dudu Baya amefunguka yote, ameeleza sababu ilikuwa ni nini kukaa kimya na alikuwa anasumbuliwa na kitu gani, na sasa hivi yuko fresh kama unavyomuona hapa. Mimi naitwa Elmando, narudia tena, tuko na Dudu Baya na ndugu yetu kutoka Kenya.
Nahisi tukutane next time.